Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Ikiwa siku hii ni siku ya Jumanne, maana tarehe 28 mwaka wa mwezi wa 11 mwaka 2023. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu tu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo au tuweze kuisikia saa hii tungali hai. Na ndio maana kama unaelewa hilo, mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Usiangalie yale ambayo uko unayapitia, usiangalie changamoto uko nalo, lakini nakuomba basi tenga muda mfupi mwambie Mungu asante. Katika asante Mungu anaweza kutenda makubwa. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kulala kuamuka ni kwa neema na fadhili vyako, maana tunalala usingizi, e Mungu peke yako watuweka salama, na ndio maana tunaomba ongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana tukubalie, tukiwa tumekubali, tumeelewa, maana sio ujanja tungetumia, wala sio fedha, wala sio mamlaka. Kuna wengi wangekuwa na uwezo wa kuweza kutumia fedha, wangekuwa na vyeo mbalimbali, lakini tayari waishabadilisha majina na kuitwa marehemu. Sisi tulikuwa bora kuwazidi, amuna. Na ndio maana tukubalie basi muda na saa hii tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Tunaileta mioyo yetu Bwana Yesu mbele zako. Tunaomba peleleza mioyo yetu, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Unafahamu kulala kwetu na kuamka kwetu. Unafahamu mawazo yetu, fikiria zetu. Angalia kama tumeajibika, kama ungetaka tuwajibike. Maana ukikuta kuna upungufu, tunaomba tufinyange, tunakisogelea kijito cha utakaso, tuikubali kuoshwa, tukukubali kutakaswa, kuoshwa kwa damu yako ya thamani, maana ni ile damu iliyotoka ruavuni, maana ni ile damu ambayo imemwaguka Kalvari. Tunaomba utusafishe, utufanye utakavyo, tufinyange utakavyo, tufue, maana tuweze kupata kibali. Maana maombi ya wenye dhambi, maombi ya mwenye dhambi inakuwa kelele mbele ya macho yako, na ndio maana tunasema finyanga mmoja baada ya mwingine, jifue mioyo yetu tuweze kupata kibali cha usogelea utukufu wako. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya thamani. Na ukisha tuweka huru, basi tunahitaji Roho wako, na ndio maana ninaomba tujaze Roho wako kama utakavyo. Karibu Roho Mtakatifu muratibu, uratibu maombi haya. Karibu Roho Mtakatifu mwalimu wa ukweli, utufundishe, fundisha msikilizaji wangu. Karibu Roho Mtakatifu wa faraja, ukafariji mtoto wako. Karibu Roho Mtakatifu wa furaha, ukatuletee furaha moyoni. Karibu Roho Mtakatifu wa uponyaji, ukatuponye, ukatugange. Karibu Roho Mtakatifu wa kuwiwisha, uweze kuwiwisha muda na saa hii. Karibu Roho Mtakatifu wa vipaji na karama, ukawajaze watoto wako wa kiume na kike. Karibu Roho Mtakatifu, angazia mahali hapa, angazia mahali ambapo watoto wako walipo muda na saa hii. Roho Mtakatifu tawala, Maana mahali hapa ni wewe uko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa mwana wa kondoo. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu. Bwana Yesu, nami niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane, ili wewe uonekane katika neno lako, ili wewe na ni kwa ajili tena utimiza huduma uliyoweka ndani yangu, ili wewe uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, na karibuni ndani ya moyo wangu, unitumie kama utakavyo. Mimi nikuwe chombo tu, na wewe uweze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Na kwa kuwa uko mahali hapa basi, na nyamanzisha ibilisi. Ibilisi katika muda na saa hii hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kuanzia saa hii na dakika hii na sekunda hili, mbinu zote ambazo ngeweza upitia riko soko, riko soko, riko soko, zimenyang'anywa, zimenyang'anywa, zimenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote. Ni jina yenye nguvu, ni jina yenye mamlaka, ni jina Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa kuwa uko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ujumbe wa leo unatuitia, unakuja kuleta faraja. Maana ujumbe na kukupa moyo wewe ambaye umekata tamaa, lakini wewe ambaye unamcha Mungu, wewe ambaye unampenda Yesu, wewe ambaye unasema Mungu ndio kila kitu, nataka nikwambie kwamba haijaisha huku unapitia katika magumu, haijaisha unayaona magumu, unaona mapigano mbele zako, unaona adui wamesimama, lakini nataka nikwambie kwamba jipe moyo. Ujumbe huu unakuja kusaidia tena, unakuja kurudisha nguvu mpya, na utampenda zaidi Yesu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu inatoka katika Zaburi ya 125. Napenda nisome mstari wa kwanza hadi wa pili, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema usalama wa watu wa Mungu. Wanaomtegemea Mwenyezi Mungu wako kama mlima wa Sioni, ambao hautikisiki, bali wabaki imara daima. Kama Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo Mwenyezi Mungu awazungukavyo watu wake tangu sasa na hata milele. Amina. Hilo ndilo neno la Bwana. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Ndio maana nimesema inawezekana uko unayapitia magumu. Inawezekana umeitishwa mahakamani na au umefukuzwa kazini, au hauna hata umefukuzwa shuleni, au hauna amani kazini, au maisha yako umeshambuliwa na wachawi, au na kila aina umeshambuliwa na magonjwa, mateso, unaolifanya haliende, kila chochote unachokifanya unaona kinaharibika. Lakini nataka nikwambie kwamba kama Yobu, angania imani yako. Haijaisha mke wako, haijaisha mume wako, akana kushauri uende utegemee mizizi, utegemee waganga wa kienyeji, umwache Mwenyezi Mungu. Lakini habari njema leo, maana neno la Mungu ikisema kwamba usalama wa watu wa Mungu, maana wanaomtegemea Mwenyezi Mungu wako kama mlima wa Sioni. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unatoa machozi? Ni kweli kaka na dada, inawezekana kwa sababu ya taarifa umepewa na madaktari, walisaini, waliandika kwenye karatasi wakakusainia na wakakwambia kwamba inakwisha, maana wewe ngoje nyumbani mauti, lakini unakubali Yesu wa Nazareti ambaye amekufa na kufufuka, Yesu ambaye ameinuliwa msalabani, ambao nilisema neno lake ukisoma Injili takatifu ya Mathayo 28 mstari yule wa 18, ambapo Yesu anasema kwamba akiwaambia wafuasi wake amepewa mamlaka mbinguni na duniani, wende wakafanya watu wote kuwa wafuasi wake. Amepewa mamlaka. Yesu na mamlaka yote. Yesu ni zaidi ya wadaktari, maana ambapo madaktari wanaishia na ndipo kazi yake inaanzia. Naomba tuelewe siri, kwa kuwa wengi bado hawajaelewa kazi ya Yesu, hawajaelewa huyu mwanaume. Kwa kweli unaweza ukasikia kama anazungumzwa, anasemwa, lakini haujaelewa utendaji wake, haujaelewa mamlaka yake, haujaelewa nguvu zimo ndani yake, haujaelewa anaweza kufanya nini juu ya maisha yako katika yoyote unayoyapitia. Inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni ndoa yake kinateleza, inawezekana leo ndoa yako unaiona inateleza, unaiona uso kwa uso, unaona hakuna uelewano tena na mume wako wa ndoa, hakuna ushirikiano tena na mke wako wa ndoa, ni kelele, ni vurugu. Ameanza kukusaliti mume wako, mke wako ameanza kukusaliti, na anaweza kukusaidia? Daktari atakusaidia, binadamu atakusaidia, lakini kuna ambaye anaweza kukusaidia. Na ndio maana leo ninakuelezea ambaye wanayemtegemea Bwana wao kama mlima wa Sioni ambao hautikisike. Leo unaweza kumwambia Yesu, nimekubali, nakubali kuacha mchanganyiko ili niweze utawaliwa na wewe. Ninaukubali, nimeamuru kukupa maisha yangu, nimeamuru kubadilika, nimeamuru ukutegemea. Maana neno la Mungu imesema kwamba mstari wa pili, kama Yerusalemu inavyozungukwa na milima ndivyo Mwenyezi Mungu hawazungukavyo watu wake tangu sasa na hata milele. Kama Yerusalemu inavyozungukwa na milima, na ndivyo Mungu anavyozunguka wamuchao, wamutegemeayo, waliomupa maisha, waliokubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anawazunguka usiku na mchana, wanalindwa kwa nguvu ya Bwana. Utaogopa nini? Lakini kama ungali na mchanganyiko, sijui ungali na mchanganyiko, usitegemee kuokolewa na Bwana. Kama ungali na mchanganyiko, leo unategemea binadamu Mungu, na usiku unategemea mganga wa kienyeji, unategemea mganga wa kienyeji, unaunganisha mizizi na Mungu. Na ndio maana ninasema wengi, mataifa mengi, makanisa na jaa, makanisa na jaa, lakini hakuna ubadiliko, kubadilika hakuna. Leo kama unasikia, amuru kubadilika, umupende Yesu kutoka moyoni, rohoni, roho na mwili wako. Haleluya! Na utaona maisha yako atabadilika. Maana ambapo uliona milango imekuwa imefungwa itafunguliwa. Maana ambapo uliona ni magumu utaona ajibu, kwa kuwa Yesu anaishi. Yesu ni yule yule. Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 8. Yesu ni yule yule alivyokuwa jana, leo na hata milele. Yeye abadilike. Na ndio maana anawazunguka, anazunguka wamchao, wamtegemeao, wamwaminie. Hata haijalishi uko kitandani, unazungukwa na Bwana. Haijalishi uko hapo jeri, Bwana iko pamoja na wewe. Bwana iko pamoja na wewe kama Yusufu, maana hatakuachilia kamwe ukiendelea kumtegemea, ukiendelea kuomba kama Paulo na Sila. Maandiko yanasema usiku wa manane wakikuwa ndani ya jeri, walimsifu Bwana, waliomba, waliendelea kuomba. Kuna kutawaliwa katika maombi, kuna kujibiwa katika maombi, kuomba katika roho na ukweli, bila mchanganyiko, bila mchanganyiko. Utasikia chemuchemu ya maji, utasikia chemuchemu ya Roho Mtakatifu, maana atakuongoza, atakuelekeza, atakufundisha. Unakubali leo, chagua kulindwa na Bwana au kulindwa na nguvu za kibinadamu, na nguvu za kibinadamu.
Unachagua kulindwa na nani? Ni nani anaweza kulinda? Ninakumbuka maana wiki iliyopita ndipo wizi walipita barabarani yetu, ambapo walivunja nyumba kadhalika, walifungua vizuri, haujui mapolisi wakafika wakashangaa jinsi hao wizi walivyoingia na kuiba. Wakaiba manyumba tofauti kwa barabara moja, nyumba zinazozidi kama nyumba 7. Hata kwenye mahitaji walipanda wakafungua, hawajui walifungua namna gani, hawana na funguo, lakini wakaiba kila kitu na wakaweza wakaondoka, wakaiba kwa muda mmoja. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba ni tuwe macho kama tungejua saa na siku. Maana yake ni kama vile mwizi, kama mtu angejua mwizi anakuja kumwingilia lini, muda gani, hawezi kutoka nyumbani. Lakini yeye anapotoka nyumbani na mwizi anaingia na anamuibia kila kitu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukubali kulindwa na Bwana, tukubali kuzungukwa na Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Shake na Shadrake na Abednego. Katika tabu uko nalo, katika shida unazozipitia, katika ndoto zako, we unasema utaolewa, wamewaambia utasoma, lakini ikiwa unamtegemea Mwenyezi Mungu, nakwambia utaona mkono wa Bwana. Mungu atakuachilia kamwe, hata nyamaza kimya kwa ajili ya sala zako, kwa ajili ya maombi yako unaomlilia kila siku. Haijalishi uko tasa, na imeandikwa kama uko tasa, na imethibitishwa kama uko tasa, familia imesimama uondolewe, ufukuzwe katika familia hiyo, lakini ikiwa umemtegemea Bwana, nataka nikwambie kwamba kuna siku ya kufutwa machozi. Haleluya! Basi na wale ambao bado hawajamtegemea Bwana, naomba inawezekana ujumbe unapousikia au unaopewa na ndugu au rafiki, naomba ukichukua maamuzi, na kabla hujaongea, unaweza muda na saa kusimama, upiga magoti, rudilia maneno haya kwa imani. Wewe unaotaka kuamuru kabisa, ili kuamuru kubadilika, kuamuru Yesu Kristo akuwe tegemeo lako. Rudia maneno haya, ni maneno machache tu, lakini anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Haleluya! Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Maana mimi, taja jina lako kuanzia tarehe siku hii ya Jumanne tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka wa 2023. Nimeukaribisha Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umeamuru kubadilika, umeamuru kumupa maisha Kristo, umeamuru Kristo kuwe tegemeo lako ya maisha yako. Ongera sana. Na muda na saa hii basi, wewe ambaye unaendelea unahitaji kuongea nami, kila mara ninasema naweza kuangalia namba za simu hapo kwenye mtandao, unaweza kunitumia message kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya kawaida, na nitaweza kusoma na kutenga muda wa kuweza kuzungumza na wewe kama unahitaji ushauri. Lakini muda na sasa tunaenda kuomba. Inawezekana unaamini Yesu iko hai, Yesu alivyokuwa anaponya na leo anaponya. Basi kama unaamini, weka mkono mahali ambapo unaumia, muwekee mkono ndugu yako, muwekee mkono mtoto, muwekee mkono unaomuunguza, jiwekee mkono mwenyewe na kwa imani, na uombe kabisa, Na umwambie Yesu, unapowaponya wengine usinipite, kwa kuwa ninajua tunapoomba Yesu anaponya, maana kwa ajili ya neno lake, kwa kuwa tuko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini kwa ajili ya utukufu wake. Iongezeke nami nipungue, ainuliwe nami nishuke. Na ndio maana ninaomba Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama ninasema asante kwa neno lako, maana na ambao inatuonesha kwamba tuende kupenda, kwa sababu wanaokupenda unawazunguka, unawalinda usiku na mchana, unawatetea, unawapigania. Basi na muda na saa hii ninakuletea watoto wako wa kiume na kike ambao wanateswa na magonjwa. Angalia, kila mmoja ameweka mkono anaposikia maumivu, aliyoambiwa kwamba iwezekane, mara ambapo amewekea mtoto wake au magonjwa yajulikane. Wengi wana vivimbe tumboni, wana vivimbe kizazini au miguuni au mbavuni, mikononi, lakini Bwana Yesu tembea. Yesu wa Nazareti, naomba badilisha mikono yao muda na saa hii, maana ugewe kwa mkono wako, maana uweze kuponya walio na magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mahini, magonjwa ya preshe, magonjwa ya mishipa, maana magonjwa ya paralizi, wengine wanatoka damu, na wale ambao wana vivimbe, wengine ni vipofu, wengine ni viziwi. Bwana usinyamanze kimya. Na ndio maana muda na saa hii nasema tembea Bwana Yesu, tembea na mukobo shiraba riboko tarabasa kandaraba riboko torobosi kataraba shikandrobo boko tarabasaka. Ende utembea Bwana Yesu, ende ugusa Bwana Yesu, usimupite mama huyo, usipite dada huyo, kaka huyo, kijana huyo ambapo anaenda ukulilia, ambaye anaenda kusema muguse, gusa goti lake, ambapo goti linawaka moto, ambapo mguu wake unawaka moto, ambapo tumbo lake linaumiza. Yesu ndiye ugusa, Yesu ndiye kunyosha, Yesu ndiye kuachia matone ya damu yako, maana ninayaamini damu yako Bwana Yesu. Ninajua uwezo na utenda raba bokotorobo shikaraba ribokorobo sakataraba shingorobo ribobobobobosikaraba sakataraba rikandaraba sakataraba. Ninayaamini damu yako Bwana Yesu, ninayaamini damu ya Kalvari, ninaamini damu yake na uzima, ninaamini damu yake inaponya, ninaamini damu yake inawiwisha, maana ni damu ya uzima, ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita damu hiyo juu ya wagonjwa huyo, juu ya mama huyo, baba huyo, kijana huyo, haijaisha katika koma, haijaisha asimame, haijaisha muda na saa hii, vivimbe imemwandamana, vidonda imeandamana naye. Yesu kausha, na ninakausha kwa damu yako, ninakausha kwa damu yako Bwana Yesu, maana ninajua uwezo wa damu yako Bwana. Haijaisha presha imepanda au kisukari kimepanda, naachilia uzima unaopatikana kwako, maana kwako kuna uzima, maana kwako kuna uzima. Natangaza uzima, natanga bo ribasakataraba ribokondorobo sikataraba riboshikataraba ribashandaraba rikotorobo rikataraba rishandaraba sakataraba. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa wale ambao umewaponya. Asante kwa wale ambao umewagusa. Asante kwa wale ambao unaenda kuwatengeneza. Asante Bwana Yesu. Basi tunaomba kwa ajili ya wajawazito. Enda uguse wajawazito wote Bwana, ambao wametuma mahitaji yao, ambao wamekutegemea, maana wametegemea wewe, na uwawezesha wajifungue salama. Ninaombea wajawazito wote Bwana, naombea viumbe vilimo ndani yao, nawaombea na wenyewe waweze kujifungua salama. Natamka uzima juu ya viumbe vilimo ndani yao, natamka uzima juu yao katika jina lako Bwana Yesu. Naomba tena kwa ajili ya watasa, hiyo tumbo ya tasa ya mama huyo ambaye amekutegemea Bwana Yesu, naomba katika jina la Yesu Kristo, jina lililo juu Ya majina yote, jina yenye nguvu, na amuru tumbo hilo iweze kufunguka, maana katika jina la Yesu, na kilichokuwa kizuizi katika muda na saa hii, natangaza uhuru, natangaza uhuru na bo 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 riba ba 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 rikoro bo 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 sikaraba botorobo, natangaza uhuru unaopatikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Nami naomba kwa machache, ila wewe unatenda kwa wingi. Wape amani watoto wako, tufunike sisi wote kwa damu yako ya thamani, utulinde kama ulivyosema. Enda utuzunguka, enda ubariki watumishi wa Mungu, enda ubariki viongozi, tuishi maisha ya amani kwenye mataifa ya amani. Naomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi mtoto wa Mungu, ninakutakia kila heri. Endelea kuomba, tuendelee kuombeaniana. Lakini mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tuendelee kuwa imara katika maombi na kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumwamini Mungu wetu. Mungu wetu ni mwaminifu. Haijaisha tunapita katika magumu, lakini atatufikisha salama. Uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda na mimi mtoto wa Mungu ninakupenda. Endelea kuombea huduma hii, maana ninajua Ibilisi aniwazie mema, ananifutafuta usiku na mchana, lakini kwa maombi yako naendelea kusonga mbele, ninaendelea kuona mkono wa Bwana akienda kunitetea. Amina.